Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo tumesafiri, tumekuja katika mkoa wa Lindi. Tumekuja katika mkoa wa Lindi na kwa muda huu tupo katika Masjidi Siham, Masjidi Siham ambayo ipo mtaa wa Ndoro na barabara kuu ya kwenda Dar es Salaam. Leo hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuwa na mazungumzo na mmoja katika mashekhe wakubwa katika mji huu wa Lindi, katika kusini hii ya Tanzania. Ni nani? Mtamtambua. Ni nani? Amezaliwa wapi? Harakati zake za masomo zilikuwaje? Mbele yenu ndiyo mgeni wetu huyu. Kwa hiyo tunamkaribisha katika Al Ameen TV ili apate kuwasalimia watazamaji. Karibu shekhe, tumefurahi kwanza kupata nafasi ya kuongea na wewe.
Naam, mimi jina langu naitwa Muhammad Said Muhammad Mushangani kama alivyotangaza mtangazaji wetu, na nimezaliwa katika kijiji kinachoitwa Kijiweni au Jiwe la Mzungu, kwa lugha nyingine inaitwa Hajarun Nasara. Hapo ndo nilipozaliwa, alhamdulillah. Nikaendelea na nikaanza kusoma Qur'an
Kabla ya kuanza kusoma Qur'ani, umezaliwa mwaka gani?
1937 mwezi wa pili. Na haya aliandika baba yetu sisi, alikuwa kwa sababu alikuwa anafanya enzi ya ukulungu, alikuwa yeye yupo barazani, kwa hivyo alikuwa anajua kuandika. Kila mtoto aliyemzaa akaandika mwaka aliyezaliwa na mwezi. Kwa hivyo nimezaliwa 1937 mwezi wa pili.
Taban, umezaliwa katika mji huu wa Lindi au ulizaliwa Kijiweni?
Kwa huko huko Kijiweni. Naam, ndipo zaliwa
Ndipo ambapo ulipozaliwa. Na baba mzee Saidi Muhammadi Mushangani.
Muhammad Mushangani.
Bismillah, mashaallah. Katika familia yako, katika uzawa wenu mmezaliwa wangapi?
Kuna wa kwanza kabisa baba, mtoto wake wa kwanza anaitwa Bwana Yusuf Saidi, yeye ndio wa kwanza kuzaliwa, lakini yeye mama yake alizaa naye mama yeye peke yake.
Ndio,
Baadaye akamwoa mama yangu mimi, tukazaliwa watu watatu.
ndio.
Alhamdulillah, wenzangu wote niliowataja hawa hawapo,
Allah arhamu.
mimi nimebaki. Lakini akaoa tena mke mwingine, wakazaliwa ndugu zetu wanafikia ghafla ghafla, lakini wanafikia karibu 9.
9. Kwa hiyo wale wa mwanzo ni wanne na hawa wengine wanafikia 9.
Ndio, karibu, ndio, sawa kabisa.
Kwa maana kwamba baba alibahatika kupata watoto takriban 13 kwa ujumla.
Alhamdulillah,
Aha, wengine wamefariki, wengine
wengine wamefariki, ila hawa wanne wale ndio watatu uliowataja, kuna wengine huko katika mama mwingine huyu wamekufa watatu, wanaume wawili na mwanamke mmoja.
Bismillah, mashaallah.
Hawa waliobaki tena tupo hai pamoja na mimi nikiwa kiongozi wao.
Baba mzee Saidi Muhammad Mshangani alikuwa ni shekhe.
Baba hakuwa ni shekhe, lakini alikuwa mpendaji sana wa mashekhe, ila alikuwa amesoma Qur'ani kiasi.
Bismillah.
Baadhi ya wakati wengine tuko wadogo, alikuwa anatoa maelezo katika Nasaihu Dinia, alikuwa namsikia anasema. Lakini vile vile alikuwa ni aba wa Shekhe Umar bin Farhani kule Kilwa Mayungiyungi, kwa sababu sisi wenze Mshangani ana asili ya Kilwa.
Ndio,
Basi yeye alimteua akawa ni aba wake. Haya mambo ya kitarika.
ndio,
Basi kwa hivyo sisi tumekuwa katika mazingira hayo. Hata mimi usomaji wangu umepitia namna hiyo hiyo, wa tarika tarika.
wakitarika tarika.
Naam.
Bismillah, mashaallah. Bismillah, mashaallah. Sasa tukiingia katika safari yako ya ilmu, Mwalimu wako wa kwanza au madrasa yako ya kwanza kusoma Qur'ani ilikuwa madrasa gani?
Madrasa ya kwanza kusoma Qur'ani ilikuwepo pale ya Kadiria, ambaye ikiongozwa na baba yetu mdogo, ndugu wa baba, akiitwa Sheikh Isa bin Yusufu bin Abdullah na Mkukura. Alikuwa hapo hapo Hajari Nasara hapo. Nimesoma Qur'ani, tawasili na maulidi. Lakini baadaye baba aliondoka hapo akawa yuko Rushungi, ni ng'ambo ya Kilwa sasa. Basi katika wanafunzi mmoja wapo mimi akanichukua nikawa naishi kule. Nikaishi naye. Baada ya hapo akawepo baba yangu mmoja alikuwa Unguja akifanya kazi migration, bado kustaafu kama miaka 3.
Ndio.
Alipokuja katika rivu yake akanichukua, akamuomba baba, basi akanichukua nikaenda Unguja.
Ukaenda Unguja.
Nimekwenda Unguja bado ni kijana sio mkubwa, lakini karibu balighi hivi, kwa sababu na zaidi ya miaka 10 na kitu hivi.
Okay, kabla safari yako ya kwenda Unguja, huku Lindi na Kilwa, unawakumbuka walimu zako wengine ukiacha huyo uliyemtaja?
Hapana, kwa huku ni yeye baba yangu Bwana Isa, na alikuwa na ndugu yake akaitwa Bwana Saidi Madadi, yeye alikuwa ndo msaidizi wake.
Haya, tusafirishe sasa kule za Unguja Zanzibar. Ulikwenda ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Karibu miaka 14 na zaidi hivi kidogo.
Naam, ulipofika kule ulifikia wapi?
Nilifikia kwa baba yule aliyenichukua, tukawa tumefikia sehemu yake ambayo alikuwa anaishi. Na yeye baba akaniambia, sasa hapa karibu yetu kuna mashehe wawili.
Ndio.
Kuna Shekhe Huseini ni mtu wa kitarika pale Makadara, lakini kuna mwingine anaitwa Shekhe Mahamudu Mzee. Huyu ni nasabu yake ni ukoo mmoja wa Shekhe Daudi Mahamudu pale Unguja.
Ndio.
Basi mimi nikapendelea pale, nikajisogeza pale, nikaanza sasa kunielekeza na kuanza kununua babu, risala, safina. Pale mimi ndo nilipoanzia
Aha, kwa hiyo kitabu chako cha kwanza kukusoma katika masala ya ilmu kilikuwa kitabu gani?
kitabu cha babu.
Babu.
Hii ni Irshadul Muslimina, sisi wenyewe naita kitabu cha babu.
Kitabu cha babu.
Basi ni mlango wa kuanza kuingia katika elimu, na hawajakosea kuita kitabu cha babu, maana ni imeandikwa Kiswahili. Hiyo babu hiyo tunasema kitabu cha babu ni Kiswahili, lakini wenyewe wameandika Irshadul Muslimin
Kwa hiyo ndo kitabu chako cha kwanza kusoma.
kwanza kabisa. Baada ya hapo nikaingia katika kitabu cha risala. Lakini nikaashikika pale Mwemberadu pale ndio nilipoishi hasa nyumba ya Sheikh Hafidh bin Amiri, kaka yake Sheikh Hassan bin Amiri.
Anaitwa Sheikh Hafidh.
Bin Amiri kwao Makunduchi. Pale nilikuwa ndo nakaa baada ya kutoka kule kwa baba yangu kule, maana baba yangu ilikwisha muda wake akarudi nyumbani, lakini kwa sababu nilikuwa najimudu kidogo akaniacha pale na jamaa zangu wengine niliwakuta pale wakawa wananisaidia.
Ndio.
Basi ikawa nakwenda zangu msikiti wa Bizedi pale, alikuwa anakuja pale Yahya Hussein, Sheikh Yahya Hussein, basi na wengine wengine. Basi ikawa pale nakutana nasikiliza kiraa za Qur'ani. Mimi bado nilikuwa sijaingia bahari hiyo, lakini alhamdulillah nikawa nimependa ile Qur'ani, lakini nikampata mwalimu mzuri mwenye utuvu, naye ni Sheikh Hashimu Haji Abdallah, ambaye yeye alikuwa ndio msomaji wetu mkubwa katika idhaa ya Unguja.
Okay.
Huyo ndio aliyeweza kunisomesha na hata hukumu za Qur'an, kama Hidayatu Mustafidi na vitabu vinginevyo.
Hii tunazungumzia mwaka gani?
Hii sasa tuko 56 57 hivi, 57.
56, 57. Haya.
Basi nikaendelea na mimi nikaingia katika wasomaji. Nilipoingia katika wasomaji nilikuwa ninapenda kuiga, lakini mtu nilikuwa ninamuiga sana ni Yahya Hussein, Sheikh Yahya Hussein. Lakini shekhe wangu hasa wa kusoma taalimu zake za hukumu za tajwidi ni Sheikh Hashim Haji Abdallah. Huyo alhamdulillah ndio shekhe wangu na ndio nilikopata ilmu za qiraa hasa kwake yeye
Kwa hiyo ulikuwa ukisoma ilmu ya qiraa kwa maana ya ahkam,
na ahkamu yeye.
ulikuwa ukisoma zile za maqamati sautia.
Wakati wengine bado naiga tu, nawaiga watu bayati vitu gani zote vile
Kwa hiyo vile vitu bayati, rasti, sika,
sika na hawandi, wakati wengine vipo hivyo, kwa sababu hizi ni naghma ambazo zinasomwa na makurai wetu duniani kama vile kina Sheikh Abdul Fattah na wengine.
vitu vipo hivyo. Mashaallah. Natamani nikuchokoze na watazamaji watafurahi wakiisikia sauti yako katika usomaji kidogo wa bayati, lakini
Mimi niliona mtangazaji, kwa sababu sauti yangu sasa hivi haipendezi, na vile vile nimiacha, sio nimiacha, nilikuwa sisomisomi sana kwa sababu nilipata shida ya BP.
ndio
Sasa nikikaza sauti basi kichwa kwa kinaniuma, basi nikaacha hilo.
na Allah.
Lakini inshallah ni kitu ambacho ninakipenda. Hata kusoma kwangu nimeipenda Qur'ani toka kiraa, basi kutokana na kiraa zile kuipenda, basi hata tafsiri ikawa nimeipenda vile vile naijua.
Baba, tuendelee sasa katika safari yako ya kutafuta ilmu ukiwa Unguja. Ni mashekhe gani uliweza kuhudhuria vikazi vyao vya ilmu?
Baada ya Sheikh Mahmudu Mzee nikawa nahudhuria kwa Sheikh Hassani Majunga, alikuwa anakaa pale Kisima Majongoo, naye vitabu vingine nimesoma kama Dura lilbahia na vingine badala vile vya kwanza. Basi nikaendelea nikafanya utaratibu, nikabahatika baada ya kusoma kwa mpaka karibu na 58, 59 kuja 60, nikabahatika nafasi ya kusoma katika chuo cha Mahadi Islami, ilikuwa kule Baitul Ajaibi Pwani kule. Basi huko nikapata nafasi, lakini baada ya mwaka mmoja tulikwenda katika hadhara pale Miembeni, wakaniweka kusoma Qur'ani Suratul Fathi, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Basi kidogo Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi alikuwa yupo pale. Tulipokumaliza hadhara akaniita akanambia, wewe mtoto hapa hapa Unguja? Akasema hapana, mimi mtu wa Lindi. Akasema Lindi kule mimi kuna rafiki yangu anaitwa Sheikh Khalifa bin Abdul Karim, lakini kafariki na ahadi ikiwa bahati nitakwenda kuuzuru. Wewe unamjua? Nikamwambia Sheikh Khalifa bin Abdul Karim namjua, na Sheikh Abdul Karim vile vile na Mkukura namjua, Mchinga huyo ni baba yao kina Maalim Siao, vijana wetu ambao tunao katika mambo yetu ya dini.
Ndio.
Basi yeye akanisogeza mpaka nikapata nafasi, nikawa mmoja katika wasomaji wa idhaa ya Unguja.
Bismillah.
Watu wengi wamenisikia nasoma Unguja, Mohamed Said Mshangani, Mohamed Said Mshangani. Hata ile nafasi yangu niliporudi kwetu, basi wao walinishauri kwa yule Yusuf Muhammad ndo alikuwa yeye ndio mkubwa wa radio pale, akaniambia wewe huna rafiki yako hii nafasi akakushikia. Nikasema naye Salmu Hamisi ambaye kwao Dunga, njia ya kwenda Chwaka ndiko kwao. Basi nikamwasilisha pale, nilipoondoka nafasi ile akawa na yeye. Kwa hivyo toka amekufa mpaka sasa hivi labda miaka 4 au miaka 5.
Toba haya. Tuelezee sasa safari yako ya kiilmu ukiwa pale katika
Baada ya mahadi tumeendelea kwa mashehe mbalimbali, lakini Sheikh Abdallah na yeye akanifahamisha kwamba wewe, mimi nasomesha pale msikiti Baraza, njoo.
Okay.
Basi huko sasa kwa Sheikh Abdallah ndio liko chukua muda mrefu. Baada ya kumaliza mahadi ikabidi niendelee kwake yeye na kwa mashehe zingine, lakini wengi kama mahadi kule walimu walikuwa wengi. Mmoja wapo ni mwenye baraka Said Omar Abdallah ndo alikuwa mkuu pale, kina Sheikh Sulemani Al-Alawi, kina Sheikh Abdurrahmani Sirri na wana wa vioni wengine, na vile vile shekhe wetu mkuu Sheikh Suleiman Al-Alawi msikiti Gofu, naye alikuwa anatufundisha pale pamoja na chuoni vile vile. Kwa hivyo hawa ni mashehe zangu, lakini niliyedumu naye mpaka naondoka Unguja huyu Sheikh Abdallah Saleh Al-Faris.
Na uliondoka Unguja mwaka gani?
Nimeondoka pale 60 karibu na 5 hivi na 6.
65, 66.
Yote mapinduzi tayari, serikali, mambo yote yamefanyika.
Basi tumefika mahala pazuri pazuri tu, mimi ndo nikarudi nyumbani.
Ni matukio gani ambayo huwezi kuyasahau unayakumbuka mpaka leo ulipokuwa pale Mahadi al-Islamia?
Hebu nikumbushe matokeo gani dhamiri yako mazuri, kwamba tulikutana na wanaovyuoni wengi na elimu zao kubwa, na kusema kweli wametusaidia kwa kiwango kikubwa.
Matukio mazuri mazuri.
Wengi tuliosoma nao, wengine walibahatika wakaenda Misri, kama vile Harithi yule Khelef ambayo ni alikwenda kusoma, na vile vile hata Ahmed Haidari huyu ambayo alikuwepo pale Chang'ombe kwa muda mrefu, amekufa mwaka juzi. Yule naye alitokea pale na baadhi ya vijana wengine wale akabahatika. Lakini katika watu ambao tulikuwepo pale Mahadi, mmoja wapo namkumbuka mpenzi wangu ndugu yangu Sheikh Hamisi Saidi Khalfani ambaye yeye kwao Kilwa Kisiwani, na mimi babu yangu mzee Mshangani ni mtu wa Songo Mnara, ni karibu na hata huko Kilwa Kisiwani tunao wazazi wetu. Yeye Sheikh Hamisi ambaye mwenye madrasa al-Ihya ambaye kwa Azizi Ali pale, na chuo chengine ameweka pale Kilwa Kisiwani, na chengine kipo pale Masoko.
Sheikh Hamis bin Said Khalfani.
Na mimi nashukuru kwa sababu yeye aliwajulisha wanafunzi wake. Sasa kila anayekuja akipitia katika chuo chake, basi wakija Lindi wananifanya mimi ndo mtu mzima wao.
Bismillah.
Na mimi nawashukuru Sheikh Hamisi, Mwenyezi Mungu na mashehe zangu wote awatilie nuru makaburi yao.
Hapo kwa Sheikh Hamis bin Said Khalfani rahmatullahi alayhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, nitakuwa na mimi mchoyo wa fadhila nikijitambulisha kwako kwamba na mimi ni mmoja katika vitukuu vyenu.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akuongeze baraka na awasamehe kama wamefariki wazazi wako, awarehemu, na kama wahai awatengenezee maisha yao duniani na akhera.
Yana Allahumma amina. Ni sharaf kwangu kuwa na walimu zangu, bismillah mashallah, maustadhi waliotusomesha madarasa Ihya Mtoni kwa Kabuma. Leo nimekutana na babu hapa. Kwa hiyo alhamdulillah. Haya, wengine ambao unawakumbuka katika watu uliokuwa umesoma nao ni nani na nani na nani?
Basi kama nilivyokueleza kwa
Sheikh Harith bin Khelef, Sheikh Hamis bin Said Khalfani, Sheikh Isa Shaabani Simba.
na Sheikh Isa Shaabani vile vile marhum wenzetu, na kuna mmoja pale alikuwa anakaa Dodoma akiitwa Hamisi Khalfan, na yeye alikuwa kari wa Qur'an vile, tulikuwa katika idhaa zote.
Na bismillah mashallah, bismillah mashallah. Masomo gani ulikuwa ukiyapenda wakati?
Masomo niliyopenda kwanza nilikuwa na fiqh na kwenda nayo, lakini nilipoingia katika ilmu zaidi, kusema kweli Qur'ani naipenda kiraa na napenda hata tafsiri, huwa naipenda sana, na vitabu vingi vya tafsiri huwa navifuatilia, ambapo mule ambapo mtaniwea rahisi kusoma ukanisaidia elimu yangu, basi huwa navipenda. Na vile vile hizi fani zingine za ujanja zaidi kama vile balagha, hizi fani za bayani tunaijua bahari kubwa kubwa mno, lakini tunashukuru tumechota kidogo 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 angalau za kujitaradhia mbele za watu. Basi insha Allah nashukuru.
Mwalimu wako katika fani hizi za kilugha, balagha, nahwu, sarf, unamkumbuka?
Nakumbuka mmoja huyo Sheikh Selemani, fani zote nazijua, na vile vile tulikuwa naye Sheikh Ali Al-Badawi, kaka yao kina Sheikh Hussein marhumu Al-Badawi, Said Hussein wale mwenye baba huyu Sharifu Sheikh Ahmad, basi hawa Jamalul Lail, yeye ananijua mpaka sasa.
Said Hussein Badri. Bismillah.
Yuko akija hapa basi anajua kwamba kuna watu wetu tuliowafundisha, basi na mimi namshukuru.
Ugumu gani uliupata wakati unapokea fani hizi za kilugha?
Ugumu upo, tatizo lake fani hizi ukitaka uzijue ukeshe kuhifadhi. Kuhifadhi kunakuwa ni muhimu zaidi. Hata masomo ya nahau na sarfa, kazi kubwa ni kuhifadhi. Usiyadharaulie. Ukiyadharaulia yatakutupa, lakini ukiyakazania kuhifadhi, na pale unapopata mushkili, ukipata mtu unayemjua huyo elimu yake ambayo mimi sijui kuliko yeye, basi kupata maarifa yake vile vile usione tabu. Na mtu wa kujifundisha akubali kuwa mnyenyekevu, kwa sababu mwalimu na daktari, unajua kama alivyosema Imamu Shafi, innal muallima wa tabiba kilahuma La yansahani idha huma lam yukrama. Kwa hivyo kama hakuna takrima kwa watu wawili hawa, basi mwenye ilmu ile hatoi elimu yake ya undani, wala daktari hawezi kumaliza mikoba yake ya udaktari.
Watazamaji wa Al Ameen TV popote mlipo, leo tupo Lindi, mtaa wa Ndoro. Kama nilivyosema kwamba leo tuko na mmoja katika mashehe tegemezi katika huu mkoa wa Lindi na hii kusini ya Tanzania, naye ni nani? Sheikh Muhammad Saidi Muhammad Mushangani. Mmeyasikia na tupo tunaendelea katika mazungumzo kuyajua yale ambayo tulikuwa hatuyafahamu kuhusiana na shekhe wetu huyu. Naam Sheikh, katika safari zako za ilmu ulipata kutoka nje ya Unguja, yani kwa maana ulisafiri pengine ukaenda sehemu nyingine?
Hapana, sikutoka nje, ila wale mashehe wa nje kwa sababu walikuwa wanaingia pale, basi sisi huwa tulikuwa tunafuatilia darsa zao. Kwa hivyo sikutoka nje, nimesoma Unguja tu. Na kuna Shekhe Hassan bin Amiri Shirazi, ni mwanawachuoni mkubwa. Wakati nikija Dar es Salaam mara nyingi alikuwa anakuwepo pale msikiti wa Ngazija,
Ngazija ndio.
basi nilikuwa nakwenda kusikiliza pale darsa zake, na mtu mwenye tafsiri nzuri nzuri kama lugha yake ya Kiswahili cha kizamani. Mfano tu, qala almalau alladhina istakbaru, yani wamesema wale watu wakubwa wenye viburi, lakini anasema wamesema watu wa rijiko, akifasiri ni wabunge. Neno almalau ni watu wale wakubwa wakubwa kama watu wa bunge na nini. Sasa yeye tafsiri ya rijiko hii ilikuwa ndio tafsiri yake mara nyingi. Walipokimwambia Nabii Shuaibu tutakupiga mawe.
Ndio.
Basi kwa hivyo tafsiri ya nani, ala al-araiki yanzuruna, anasema Kiswahili katika malili wanaangalia. Hii malili manake ni makochi. Tafsiri zao. Sasa sisi tunakwenda tunapata tafsiri za watu wazima namna hii. Ala al-araiki yanzurun, katika malili wanaangalia, katika makochi wamekaa wanaangalia, wako peponi watu hao.
Huyu nani? Huyu ni Sheikh Shirazi.
Sheikh Hassan bin Amir Shirazi. Na hata vile vile safari moja nikabahatika anafundisha Mulhatul I'rab, kitabu cha nahau. Basi nikaenda nikanunua, nikapata tafsiri zake nzuri, basi nikaenda nikamalizia kwetu Unguja. Maana ilikuwa ndio kwetu sasa.
Unguja ke. Okay, bismillah.
Basi kwa hivyo kwa mukhtasari msafara wangu sikuvuka kwenda zaidi ya Unguja.
Na hapa Dar es Salaam ukiacha Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, walikuwa wana mashekhe wengine ambao waliwadiriki kuhudhuria majlisi zao?
Hapana, ila hapana, sikuwazoea. Walikuwepo tu watu. Sheikh Abdallah Chaurembo ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir, lakini sikuwahi kuwepo katika, sikuhudhuria katika darasa lake.
Sheikh Abdallah Chaurembo.
Chaurembo namjua huyu ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir.
Sasa baada ya kumaliza masomo uliporudi hapa uliporudi Lindi, kazi ya da'wa ulianza kipindi
Nilianza hasa nilianza pale 67, 68, 69 nilianza madrasa. Nilianza hapo hapo Mvuleni napotaja, kuna sehemu moja ilikuwa inaitwa Mihogoni. Nilipofika mimi palikuwa na kambi hivi, nikaanza madrasa. Basi
hii Mvuleni ya wapi?
Mvuleni ndio huko ambayo Hajari Nasara nilikotaja kule kijana.
Huko
Pale nilianza madrasa kidogo, nikaendeleza hata Mchinga, nikaendelea Kisongo mpaka Rushungi. Basi tumekwenda, lakini ilikuwa msimamo wa maisha si rafiki. Unajua mtu kama huna msimamo wa maisha, basi nikasogea. Nilipofika Lindi nimekwenda taratibu, lakini hapa tulipofika tulikuwa na mimi na ndugu yangu, yani mkubwa wangu mwenzangu, naye tulibacha kule kwa anasoma marhumu Sheikh Hassan Mbwana Maalim.
Tukafungua madrasa, tukaanza kufundisha hapa hapa Lindi. Tukaanza kufundisha, mimi nikafundisha Raha Leo, yeye akafundisha hapa Ndoro. Basi tukashirikiana tukaita Madrasatul Wakfia. Hapo ndo tulipowasomesha watu wengi, mpaka ndani ya wanafunzi wetu mmoja wapo ni Sheikh Suleimani Muhammad bin Abdullah Gorogosi.
Bismillah.
Yeye alipokuja Dar es Salaam hakuja kuanza kujifundisha jumlatul ismia wala jumlatul fi'lia wala mubtada na khabari wala fi'li na fa'ili na masdari. Vitu hivyo vyote tulishamfundisha sisi hapa.
Bismillah.
Ametoka hapa macho yake mazuri, akafika Dar es Salaam akaendelea Chang'ombe, baada hapo akapata scholarship kwenda Misri. Kwa hivyo yeye ametoka katika mikono yetu, na alhamdulillah tulimwombea dua na sisi tunashukuru elimu yake kwa kadri alivyopeleka mbele, basi na sisi tumepata kheri juu ya kumfundisha mtu kitu na yeye akafundisha wenzake.
Ukiacha sasa Shekhe Suleiman Muhammad Gorogosi, katika wanafunzi wako wakubwa ambao unawakumbuka ni nani?
Wapo hapa nao, mfano kuna Maalim Said bin Salum Mbwana, yeye anaweza hata mirathi anaweza, na wakati wengine tafsiri namuhimiza na anaweza, anafundisha na namwambia wewe fundisha, inshallah ilmu ukisomesha basi inakuwa.
Ndio.
Alilmu bidarsi qama wartafa, irtifaa ya ilmu iko katika kufundisha, kudarsisha. Basi na yeye alhamdulillah, mahala pengine tena nimemweka katika baraza langu la mashekhe wa wilaya, katika baraza letu kuu la BAKWATA, baina ya vijana niliokuwa nao pamoja na yeye. Kwa hivyo mahala kama siendi mara nyingi huwa namwambia bwana niwakilishe, na anafanya hivi. Kwa hivyo na ndani mwingine kama Maalim Siyah bin Abdul Karim ndiye mtaja, ambaye baba yake ndo aliyemfundisha sisi mwalimu wetu, na sisi akatusomesha Qur'an.
Wapo wengine ambao Bismillah. Kule Dar es Salaam tuna maalimu mmoja na namtaje hapa na aone kwamba ni sahibi yangu, rafiki yangu, nimemkumbuka. Anaitwa Maalim Sheikh Kaisar bin Sheikh. Huyu naye
Huyo tunaye tulikuwa naye darasani na baba yake mi wakati ni shekhe wa wilaya alikuwa ndo mwenyekiti wangu, baba yake Kaisar, na yeye tulikuwa naye tu darasani kwetu, alihudhuria, alikuwa na madrasa zake alizosomeshwa na baba yake, naye alikuwa wasomaji, lakini tulipofika sisi kusomesha na yeye tulikuwa naye pamoja. Kwa hivyo nashukuru, na alipokuja Dar es Salaam naye kajiingiza katika shughuli hizi za taalimu, basi anatangaza jambo la kheri mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi kheri zile tunapata baraka zozote.
Shekhe leo wanakufuatilia vijana ambao vijana hawa maana yake kwamba wapo katika utafutaji wa ilmu, wapo katika utafutaji wa ilmu, wanatamani wakuwe kama kupitia makuzi yako haya ambayo uliokuwa. Kwa hiyo kupitia mazungumzo haya watajifunza mambo mengi sana wao na mimi ambaye nazungumza na wewe. Katika ujana wako mambo gani ulikuwa unapenda?
Hebu niambie mambo ya aina.
Katika ule ujana wa utafutaji wa ilmu, ulikuwa ule muda wako ulikuwa una upangaje pangaje, unautumiaje tumiaje?
Kusema kweli, kwa sababu muda ile Unguja nasoma, na kidogo kuna jamaa zangu walinifundisha mambo kama vile cherehani na nini, nikirudi kusoma wakati wengine nakuwepo pale, lakini nikitoka pale napenda mambo ya popote penye darasa, nilikuwa napendelea sana.
Ukupenda haya mambo ya kimampira mipira?
Bahati nataka kuambia kwamba mpira toka nimezaliwa, mpira hasa mkubwa mikubwa hii, siku zangu tatu nazijua.
Aha.
Siku ya kwanza niliingia Zanzibar, siku moja nikaingia, nilikuwa na rafiki yangu Jubair, tukaingia katika mpira. Siku ya pili Dar es Salaam, kuna mtu mmoja akiitwa Suleimani Msumba, ni huyu Suleimani Ibrahim, Suleimani Abdallah Ibrahim, kwao kijiweni vile vile. Tukenda siku ile walikuwa wanacheza Simba na timu gani wewe sijui. Siku ya tatu hapa alikuwepo mwalimu mmoja pale sekondari akiitwa Mohamed Hamisi Mkiwa, alikuwa second master.
Basi alikuwa ananifundisha kuendesha gari yake. Gari yake ndio alinifundisha kuendesha Volkswagen. Basi ikafika wakati wa mpira, akaniambia tuzetu tukatazame mpira. Baada ya siku tatu hizo sifikirii kwamba mimi, ila ukinikuta katika majlisi za watu basi ninaweza kuzungumza tu, lakini si kwa akili yangu. Vitu ambavyo havikuniingia hivi. Sikucheza kamari, hata bao na karata, sijui nimecheza wakati labda sio baada ya kwanza kuingia kusoma tu, vitu vyote visivyokuwa na msingi kwangu sikuvipenda. Nilikuwa napenda hasa madrasa za ilmu. Labda jambo katika mambo ya mengine ninayopenda zaidi, hadhara. Hadhara, nikikuta mahala na pana nafasi kwamba niwepo, basi siachii nafasi, huwa naipenda. Kwa hivyo hayo ndio vitu vyangu ninavyovipenda.
Ulipenda siasa?
Hapana, siasa, hubbul watani min al-imani, nchi yangu mimi nitaipenda sawa, lakini siingii deep katika siasa.
Yaani uliwahi kugombea mfano nafasi yoyote katika uongozi wa kisiasa?
Hapana, hapana, hapana.
Hata ujumbe wa nyumba kumi?
Tena nimewapisha wenzangu, mimi si jambo naamini, nasoma dua nafanya hivi, basi vitu vingine wafanya watu wengine, na ndio rasilimali watu utamu wake. Wewe unajua hili, mwingine anajua lile, basi yule anayejua lile basi muachie nafasi afanye, na wala wewe usione tabu. Kwa hivyo mimi ndio nilivyo, na wale nijua wanajua kwamba hii ndio tabia yangu.
Shekhe Mushangani, Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa na watoto wangapi?
Mimi watoto walikuwa 9, wamekufa 3, bado 6.
6. Katika watoto wako, je, kuna yoyote ambaye amefuata nyayo zako?
Hata mjukuu wangu yupo hivi, hayupo tu hapa Hassan, ila Hassan wewe unamjua mdogo, nitakushauri tutapoanza hadhara basi asome kiraa kidogo badala yangu.
Bismillah mashallah.
Na yupo mwingine anaitwa Abdul Basit Muhammad Mushangani. Nilimwita wakati ule Sheikh Abdul Basit anasoma vizuri, nilipopata mtoto mwanamume basi nikaona mwanangu nimwite, huenda akafuata mwendo wake. Mtoto mwite jina zuri la kupendeza, lakini ukimwita jina lisiokuwa zuri basi asije akachukua tabia ya yule mwenye jina lake baya. Kwa hivyo nimemwita Abdul Basit. Sasa hivi ni mwalimu katika msikiti wa Al-Madina, upo pale Mnazi Mmoja na madrasa, na yeye ni mwalimu.
Bismillah mashallah.
Na mwingine rafiki yako Ali Mushangani.
Bismillah mashallah.
Madrasa tu Saadia, wewe unaijua madrasa yako hiyo.
Bismillah mashallah.
Basi inshallah na mimi nashukuru.
Mwenyezi Mungu akulindie, Mwenyezi Mungu akukuzie, Mwenyezi Mungu akuwekee na atuwekee ili tupate kupata raha zaidi kutoka kwa shekhe na watoto wa shekhe.
Amin. Basi na mimi nakushukuru.
Haya, tunamaliza sasa kipindi chetu. Nasaha zako kwa vijana.
Na saa zangu vijana, katika vitu mtu baba yake kumwachia ilmu, akakupeleka chuoni akakuachia ilmu bora bora kuliko kuachia majumba na magari na kitu chochote mali zingine, kwa sababu hizi mali rahisi kufirisika kwake. Unaweza kupata marafiki wabaya wakakushawishi mali zako ukamaliza kwa mambo ya kipumbavu, kwa maskini kama watu wengine walivyokuwa maskini wengine. Lakini ilmu hakuna atakaye kufilisi katika ilmu. Ilmu ni kitu ambacho ukisomesha basi inaongezeka. Unaona raha ya ilmu. Na vile vile ilmu ni mali kuliko mali. Ilmu inakulinda kujiingiza katika mambo ya kipuuzi, lakini mali inakushawishi kwa uwezo wako kufanya mambo ya upuuzi kabisa. Alafu vile vile inakupa tabu kuilinda mali. Alilmu yahrusuka wa anta tahrusul mala. Sayyidina Ali nadhani kalima hizi amezitumia kwamba ilmu inakulinda wewe na kujiingiza mambo ya kipuuzi, lakini mali wewe unapata tabu kuilinda. Wasio wakaniibia, sijui itakuwa hivi. Siku ya pili una mali lakini huna raha nayo, kuogopa kuibiwa au kuogopa kudhuriwa kwa sababu una mali fulani. Lakini ilmu ni mtu tu unaonekana kama watu wengine, mpaka wakuone umesimama mahala, ala, hivi huyu mtu huyu wa aina kadha. Lakini ilmu bwana, rasilimali kubwa, na mtu akiachiwa ilmu na baba yake basi kapewa mali kubwa kubwa zaidi kuliko kuachiwa mali zilizopo.
Watazamaji, mmemsikia Sheikh huyo, ndio Sheikh Muhammad Saidi Muhammad Mushangani. Mengi mmeyasikia na imani yapo ambayo mlikuwa mnayafahamu na mengine mlikuwa hamyafahamu.
Mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vizuri vitakavyokuja kupitia Al Ameen TV. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha jambo hili, ni washukuru na nimshukuru pia shekhe kwa kukubali kutupa nafasi hii ya kuweza kuzungumza naye. Nimshukuru mpiga picha wangu na niwashukuru nyinyi watazamaji kwa kuangalia kipindi hiki na vipindi vingine. Na kushukuruni, na itapendeza kabla ya kufunga kipindi chetu shekhe atuombee dua. Lakini dua hii awaombee nyinyi watazamaji, dua hii aiombee nchi yetu ya Tanzania, dua hii amuombee Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, amuombee Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi, na auombee mji wa Lindi. Mwenyezi Mungu ajalie papatikane mvua zilizokuwa na kheri na baraka, ili watu wapate kuendelea kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Karibu Sheikh kwa dua.
Nikinge mikono. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma jammilna bil afiyati wassalama wa haqiqna bittaqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a ya rabbal alamin. E Mwenyezi Mungu, wasamehi mashehe zetu na wazee wetu na ndugu zetu wote waliotangulia. E Mwenyezi Mungu, jaalia nchi yetu iwe ya amani na uwape macho mazuri ya kuangalia kila la kheri viongozi wetu wa juu, hususan Mama Samia pamoja na jopo lake lote anayefanya nao kazi katika nchi yetu. Vile vile tunakuombeni Waislamu nyote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba toka tumepata uhuru nchi yetu inaitwa leo kisiwa cha amani. Jambo hili ni tunu aliyetupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuitumie vizuri nchi yetu, tuitumie vizuri kwa kusaidiana na serikali yetu kwa kuiendesha mambo yaliyokuwa mazuri ambayo sisi yatatupa faraja toka hapa duniani tulipo mpaka akhera ambako tunakoelekea. Mimi nadhani haya yanatosha. Kama mnavyojua sisi ni dhaifu, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa udhaifu wetu tuondoshee kila mitihani. Hatuna uwezo sisi wa kupambana na adhabu ya Allah. Allah anatisha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tujalie sisi kila la kheri. Wa fi kulli amin wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.